Sasa maji hali kadhalika, kama vile ambavyo maji ili yafanye kazi lazima yanywewe, ndio yaingie mwilini, yasafirishe virutubisho vya chakula na oxygen, yatoe takataka na sumu mwilini. Hali kadhalika Roho Mtakatifu lazima ajae ndani yetu. Ni tukio, kujazwa Roho Mtakatifu ni tukio halisi. Anakuja kujaa ndani yetu ili afanye kazi ile ile inayofanywa na maji katika mwili wa kibinadamu. Yeye ana uzima. Roho Mtakatifu ana uzima. Akijaa katika roho zetu, anaweka uzima wa milele ndani ya roho zetu. Lakini wakati huo huo anafanya kazi ya utakaso katika roho na nafsi zetu. Anaondoa sumu na takataka ndani ya akili zetu akitumia neno la Mungu. Ujue kwamba maji yanapopeleka virutubisho vile ni chakula. Yaani maji na chakula vinafanya kazi moja. Kazi ya maji ni kusafirisha virutubisho na oxygen katika damu. Lakini chakula kinatafunwa, kinaingia katika mfumo wa usagaji, kinabadilika, kinaingia kuwa virutubisho mbalimbali. Ili viweze kusambaa vinahitaji maji katika mwili na oksijeni yake. Ndivyo neno la Kristo linavyohitaji Roho Mtakatifu ili lipate kutenda kazi ndani yetu. Yaani vile ambavyo ninapozungumza hivi sasa, inaweza nikazungumza ukasikia vizuri, ukasikia raha, lakini neno hili halitatenda kazi ipasavyo ndani yako kama huna nguvu za Roho Mtakatifu ndani yako. Kwa sababu Roho Mtakatifu ndiye anaye sagasaga hilo neno na kuhakikisha kwamba virutubisho vyake vinakwenda katika kila eneo la imani moyoni mwako. Hali kadhalika kwenye ndoa. Ili ndoa zenu zidumu mpaka mtakaponyakuliwa na Yesu Kristo pamoja na sisi watakatifu wake, mnahitaji virutubisho vya imani, neno la Mungu na ujazo wa Roho Mtakatifu. Vitu vingine vyote ni vya muhimu, kila kimoja mahali pake, lakini Roho Mtakatifu na neno la Mungu ni lazima kwa usalama wa ndoa zenu, kwa kinga ya ndoa zenu. Kuna mahali ambapo mtafika, akili zitafika ukomo, hamtakuwa na majibu. Sasa wakati huo akili zinapofika ukomo, ndipo virutubisho vya imani vinafanya kazi. Neno la Kristo lililoingia ndani kabla, Roho Mtakatifu analichukua lile neno, analileta katika mfumo wa ufunuo katika imani. Ndio unapata wazo jipya la kutoka kwenye mkwamo. Lakini kwa sababu ulikula neno la Kristo, ulikuja kwenye maombi, ukajaa Roho Mtakatifu, ukajaa neno la Kristo, wakati wa mahitaji ndio linafanya kazi. Lakini si mpaka ukwame tu. Hata wakati hujakwama, unataka kutoka level moja kwenda level nyingine, kama ndoa, neno la Kristo na Roho Mtakatifu ndio ufumbuzi wa kutoka njia hatua moja kwenda hatua nyingine. Nimeokoka kwa miaka mingi, nimeshuhudia maisha ya watu wengi waliookoka na maelfu ambao nimewaleta kwa Yesu. Si wengi wanaodumu katika imani, na kutokudumu katika imani chimbuko lake ni kutokukubali kula chakula na maji ambayo yana virutubisho vya imani, ambayo ni neno la Kristo na nguvu za Roho Mtakatifu. Ukivikosa hivyo, unaugua utapiamlo, unadumaa na maisha ya kiroho yanakwama. Na maisha ya kiroho yakikwama, hata ya kimwili na ya kiuchumi yatakwama. Utaiba tu, utabaka, utafanya vituko vyote, baadaye utachomwa moto barabarani. Sisemi wewe, nazungumzia kama neno la Kristo na Roho Mtakatifu hamtavipa nafasi.
Maana yake mtakuwa mnafungulia hayo mengine. Huwezi kubaki utupu. Ukiondoa neno la Kristo na Roho Mtakatifu, wewe bwana, hata gilasi hii kuitoa hapa na kuisogea hapo itakuwa mgogoro. Mtabishana saa 4. Kwa nini gilasi itoke hapa iende hapa? Kwa nini shati langu hili halijatundikwa liko hapa? Ukisikia maswali kama hayo, na sio shati wala suruali tu, utaambiwa kwa nini gauni langu? Sasa gauni na suruali vinakuwa ni mjadala wa masaa mawili matatu. Hivyo ni viashiria vya utapiamlo wa kiroho. Ukisikia umefika hapo, kimbia haraka sana BCIC Mbezi Beach. Kwenye mikesha ya zamu, tumetangaza mikesha ya zamu za usiku. Tuna zamu ya kwanza saa 12 mpaka saa 3, zamu ya pili saa 3 mpaka saa 9, saa 6 usiku, ya tatu saa 6 mpaka saa 9 usiku, ya 4 saa 9 mpaka saa 12. Hapo kazi ni kula chakula na kunywa neno la Kristo na kujazwa Roho Mtakatifu. Neno la Kristo na kujazwa Roho Mtakatifu. Neno la Kristo na kujazwa Roho Mtakatifu. Sio ninyi tu, wote mlioko humu ndani. Hii inawaambia wala sio kinabii, maana kinabii ni mambo yajayo au ni mambo ya mafunuo. Hii inawaambia uzoefu. Tunakokwenda ni kwenye vilima. Nguvu za kupanda vilima hivyo, unahitaji neno la Kristo kwa wingi na unahitaji kujaa Roho Mtakatifu kwa wingi. Ukiona unashinda, ukiona mambo haya yanakushinda, ujue safari inakushinda. Kwa sababu kushindwa kwa safari sio kutokwenda, ni maandalizi ya safari. Ni maandalizi ya safari. Na hapa nazungumza kwa ukali, sio ukali wa kupiga mtu, lakini nazungumzia tu kuwa serious, yani nakuwa namaanisha, yani sio kupetiana petiana. Kwa sababu siku moja na mimi nitatoa hesabu juu yako kwa ajili yako. Alikuja Jumapili ya tarehe 28. Wewe ukasimulia hadithi tu, akacheka, akaenda zake, yakampata aliyompata. Sitaki kuulizwa na Yesu Kristo kwamba sikukwambia ukweli. Huwezi kuingia mbinguni bila neno la Kristo kukaa kwa wingi ndani yako na kujazwa Roho Mtakatifu kwa wingi ndani yako, kwa sababu safari ya mbinguni inategemea hayo mambo makubwa mawili, neno la Kristo na ujazo wa Roho Mtakatifu. Hakuna mbadala wake. Hakuna mbadala wake. Wala kuna watu wana uvivu wa ajabu sana au kutokujali kwa ajabu sana. Tuna vikao, alafu unatanguliza mtu kwambia nenda kaniwakilishe kwenye kikao. Sasa unaweza kweli kuwakilisha na mtu kwenye kikao, lakini kwa habari za kwenda mbinguni, wakati wa kula chakula na maji, alafu ambia nenda kaniwakilishe. Kuna watu wanasema hivyo, nenda kaniwakilishe kwenye ibada. Unawakilishwa kwenye ibada kweli? Wewe msidanganye kwamba ndio tutaomba kwa ajili yako. Ni uongo. Kama hukuja hukuja, na kilichotoka hutakisikia. Sema tu Mungu ametusaidia teknolojia, unaweza ukaangalia baadaye, ukaenda kwenye Facebook, Bishop Sylvester Gamanywa Facebook, ukasikiliza. Lakini wanaobarikiwa sana ni walioko mbali, wasioweza kufika BCIC. Wewe ambaye unaweza kufika BCIC, ukiamua tu kwamba nakaa nyumbani nitakuwa naangalia kama wengine, zile baraka zinazopatikana kwa waliokuja hapa sio sawasawa na wewe uliye kule nyumbani. Kwa taarifa yako, kuna nguvu ya upako inayoishia humu chumbani tu kwa walioko humu ndani, kwa sababu wamejikana, wapo hapa.
Wewe uko kule, kama ulitakiwa kuja, nakwambia Jumapili nyingine usikose. Baraka zitakazotokea hapa leo, hata nikiomba kwanza tutafunga tu kwenye maombezi, tutatoka hewani. Nitabakia na rekodiwa mimi peke yangu. Kwa nini? Tunataka uje ushiriki. Wale walioko mbali tuna namna ya kuweza kuwafikia. Kwa mfano, nimetangaza mkesha wa ujazo wa Roho Mtakatifu na maombezi wa siku 70. Siku 70 kuanzia tarehe 5 mwezi unaoanza mpaka tarehe 12 mwezi wa 11. Kuanzia ile zamu ya kwanza ya saa 1 mpaka saa 3. Nitakuwepo kila siku kwa ajili ya ujazo wa Roho Mtakatifu na maombezi ya kufunguliwa. Hii ni kwa ajili ya watu wote. Lete watu wote. Kuna mtu ameniambia, mimi mlevi naruhusiwa? Ndio. Hata ukija na pombe zako zitakutokea humu ukumbini. Njoo. Hiyo zamu hiyo ni zamu yenu. Kwa sababu zamu hiyo ndiyo Yesu Kristo watu walimwendea wakiwa na wagonjwa na wenye pepo, wote wakafunguliwa, wote wakaponywa. Hiyo zamu ya kwanza ndio tutaitumia hiyo kwa ajili ya ujazo wa Roho Mtakatifu na kwa ajili ya maombezi ya kufunguliwa. Na tunakwenda kwa muda, ikifika saa 3 tunafikia ukomo. Tutakuwa na vitu vitatu: neno, maombezi na shuhuda, kwa sababu kuna watakaotokewa na miujiza ya papo kwa papo ambayo tutahitaji kupata shuhuda zao papo kwa papo. Kwa hiyo vitu vitatu: neno, maombezi na shuhuda, kuanzia tarehe 5. Uliyeko humu ndani usikose kuwepo katika zamu hiyo. Hata kama una zamu nyingine ya pili na ya tatu na ya nne, hiyo ni ya muhimu, kwa sababu si kwa ajili yako tu, ni kwa ajili ya ndugu jamaa zako. Wako watu ambao wamechanganyikiwa, wanatafuta msaada hawapati, wanakwenda kwa makansela hawasaidiki, kwa sababu mwenye kusaidia ni Yesu Kristo peke yake, na amemleta Roho Mtakatifu afanye kazi hiyo. Kwani maharusi ninaposema haya mnajisikiaje? Hayaingii kabisa. Nizungumza habari za nafasi zenu kidogo alafu nimalize.